Please nisamee, usiambie management nitafutwa kazi please.
Nini? Hata wanafaa wajue, kwa sababu wewe na konokono hakuna tofauti.
Please, ilikuwa accident.
Unasikia? Mimi hata sijapatana na wanaume type yako hivi karibuni wewe. Wewe ni nguruwe ya mwanaume. Ana amenimwagilia kila mahali, hata sijui.
Pole pole sana Faith, pole.
Kwani ulikuwa unaniita kazi mahali kuna kaa aje?
Pole pole sana, pole. Hello Faith.
Mambo.
Poa sana.
Niko poa sana Karo.
Eh, ukoje?
Niko poa.
Long time, karibu.
Okay, asante.
Ehe.
Ndio kukuja.
Unakukuja?
Eh.
Karibu sana.
Aha.
Niambie.
Unajua nimekaa mtu ya ile job tulikuwa tunaongea kuhusu.
Oh, ile job.
Eh.
Nimekumbuka.
Aha.
Ehe.
Niambie sasa.
Sasa utangoja kidogo niende niongee na manager na and then atakuja kuambia the way forward.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitu nitakwambia ukuwe na amani na uamini kuwa Mungu atakupea hii kazi.
Mhm. Mhm.
'Cause naona pia unaweza hii kazi.
Mhm. Hey, na kabla hujaenda kuona manager, naweza jipeleka mbele ya Mungu kwa maombi kwa sababu nimeokoka.
Mhm. Ehe, ehe,
Ninapenda kutangulisha mambo yangu yote kwa Mungu, ndio at least hata tukiomba hii chance nisikose.
ehe. Wow. Ehe. Eh, amen.
Eh, situombe kwanza.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako. Ninakuomba ukanipa chance ya hii kazi, Mungu wa Israeli. Nimekuwa nikikuomba kwa nyumba na saa hii nimefika kwa ofisi. Nimeleta hii maombi yangu mbele zako nikiwa kwa ofisi, nikijua ya kwamba utaitimiza, utanipea hii nafasi ya hii kazi, Mungu Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Unajua hakuna mtu ashai kuja kwa hii interview ama kwa hii ofisi akaomba juu ya kupata kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ila nitakwambia umefanya vizuri and best believe, ukiamini Mungu na ukuwe na amani, hii kazi utapata.
Mhm. Mhm. Amen.
Nakupenda.
Unajua mimi ninapendanga maombi sana na ninapenda kutangulisha Mungu kwa kila kitu yangu yote.
Aha. Mm, mm, yeah.
Hata nikiingia kwa matatu, mimi huambianga mpaka abiria tuombe kwanza ndio tujue kama tunaenda hii safari tutafika vizuri.
Mhm. Mhm. Eh,
Kila mahali pote mimi nikiingia ni maombi, maombi, maombi. Mimi ninapenda kuomba sana.
ah, okay.
Eh. Eh.
That's why nakupenda juu wewe ni rafiki wangu mwenye anaombanga.
Mhm. Mhm.
Sasa utatulia hapo, sikia kuwa karibu sana, niongee na manager then nikuje.
Mhm. Mhm. Okay. Sawa sawa. Mungu Baba, ninakuomba. Hey, nikiweza pata hii nafasi Mungu, mimi nitafanya kazi. Ndio mambo yangu yote imeenda vibaya, nitashukuru sana nikiipata nafasi hii. Nakuomba Mungu.
So.
Sasa wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni nungu komba mwiko.
Please.
Hata sasa nilikuwa nimekuja kutafuta kazi, umenimwagilia juice kila mahali, hata sijui hata huyo manager akiingia hapa atanikuta nimekaa kama nini.
Please, please, sorry. Please, please, sorry. Please, leta nikupanguze please.
Unipanguza nini? Unipanguza nini? Wewe ni konokono.
Please.
Wewe ni nungu.
Ni accident.
Accident ya kupeleka wapi? Kwani tuko kwa barabara? Hapa ni kwa barabara?
Usiambie please, man.
Au hii nafasi yote ulikuwa unatembea kama macho yako iko na kengeza?
Please.
Ni nini nakusumbua wewe?
Please, please.
Ni nini nasumbuanga wanaume wengine haki?
Ni accident, please.
Nini nasumbuanga wanaume kama wewe? Saa ingine mimi nashindangwa, hata saa ile mtu ako karibu kubarikiwa, lazima utapatana tu na shetani ikuzuie baraka zako. Wewe ni shetani wewe.
Please usiambie management.
Nakwambia wewe ni shetani.
Usiambie management nitafuta please.
Nakwambia wewe ni shetani, acha kuniambia. Hata sitaki msamaha yako ingine kwa sababu already mimi naona hakuna kazi sasa.
Please, please nisamee please. It was accident please.
Umenikasirisha sana, hata sijui tunaongelelea nini. Ama kuja rudi tena. Nasikia kama hiyo matusi nimekutusi haijatosha.
Please nisamee.
Rudi hapa. Wewe ni burukenge. Wewe ni mbwa mwitu.
Nisamee please.
Wewe ni shetani. Unafikiria wewe ni mwanaume? Mimi sijui hata saa ile mtu ako karibu kubarikiwa hawezi barikiwa. Wewe ni inzi.
Samehe please.
Toka hapa, toka, toka, toka. Enda huko kasia hii.
Faith, ni nini mbaya? Nini imekuhapenia?
Ni huyo mwanaume.
Mwanaume mgani?
Mkenge ya mwanaume.
Mgani huyo?
Mwanaume anakaa kama konokono, hata sijui ona ameingia hapa ati ananipatia juice akanimwagilia yote.
Amefanya nini? Mwanaume mgani?
Ona amenimwagilia kila mahali, hata sijui.
Pole, pole sana Faith, pole.
Kwani ulikuwa unaniita kazi mahali kuna kaa aje lakini?
Pole, pole sana, pole.
Ndio watu mmeajiri kazi hapa.
Ilikuwa accident.
Hapa hakuna watu, hata mnafaa kuvuta wote mtuajiri kazi.
Aki pole sana Faith.
Sasa kama ni client angekuwa ameingia hapa kweli, amwagiliwe chai kila mahali kama hivi amenimwagilia.
Pole,
Hii ni kazi gani?
hakuwa anataka haraka.
Ama niende nyumbani?
Pole, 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 pole. Nakuomba tu ngoje tu manager, dakika tu kidogo tu anakuja. Pole sana.
Mimi sikuwa nadhania unaweza niita mahali kuna madharau kama hii.
Aki pole Faith. Pole, pole sana. Pole, pole sana Faith.
Nasikia nimekasirika sana na huyu mwanaume. Takataka ya mwanaume, takataka ya mwanaume. Hii ni takataka ya mwanaume.
Usitusiane. Si tumeomba na wewe Faith. Usitusiane.
Lakini hakukuwa tunaomba maombi ati nikuje nimwagiliwe chai namna hii.
Hapana. Kuwa mpole, kuwa mpole. Ngoja tu manager, just a few minutes.
Nitatulia, lakini nasikia kama roho yangu imekasirika.
Few minutes, Faith. Pole, we are very sorry for that.
Nimekasirika sana. Mimi nimekasirika sana.
Pole sana. Pole, pole. Dakika tu kidogo manager anakuja. Pole sana Faith.
Sawa.
Ilikuwa tu bahati mbaya.
Sawa. Kwani naye manager alikuwa anakaa hiyo masaa yote anagojea nini?
Pole sana. Anafika tu saa hii, saa hii. Jitengeneze, tengeneze kidogo ndo akuje.
Hata nikijitengeneza hii iwezi ikakauka hii saa hii.
Haijakumwagikia sana, si sana Faith. Si sana. Tulia tu.
Ama interview yenu mnaangaliaga nini?
Kuwa mpole.
Si muangaliagi dress code ya mtu?
Kuwa mpole.
Mkiangalia mtu vile amevaa, kama mtu ni msafi ama ni mchafu, mnaangalia nini?
Pole Faith. Pole. Tumesema pole, we are very sorry.
Oh, Karo. Sorry for delay. Nilikuwa tu na shughuli kidogo kidogo, but oh, hii ni juice nilikuwa nakuletea, but for bad luck imemwagika mwagika. Feel free.
Thank you. Faith. Faith. Huyu ndo our manager mwenye nilikuwa nataka muongee na yeye.
Huyu ndiye manager. Habari yako boss?
Salama salama. So Faith, mimi nimeshukuru. Unajua watu wanatafuta kazi tofauti tofauti, na katika hiyo hali ya kutafuta kazi pia kampani inapohitaji mfanyakazi huwa inataka watu tofauti tofauti, na katika swala nzima hakuna kampani ambayo ingependa kuajiri mtu ambaye atafanya jina la hilo kampani lipate kudorora. So ile yote ambayo tumepitia hapa, ile yote ambayo tulikuwa tunafanya, hiyo ilikuwa part of interview. So we mwenyewe unaweza angalia hiyo interview umepita ama hujapita.
Hapana boss. Mimi wakati niliingia hapa kutafuta kazi, hata ukiuliza sekretari wako Karo atakwambia tulianzia na maombi. Na kitu ya kwanza mtu anapotafuta kazi huanzianga na maombi. So mimi kitu ya kwanza naweza sema vile nilitangulia na maombi, hata kama hapo katikati shetani anaweza kuwa ameingililia, mimi niko sawa.
Ni sawa, nimekusikia vile umesema, na ni vizuri sana kuweka maombi kila mahali, lakini ikiwa yale yote ambayo umefanya unaweza fanyia tu mimi kama manager wa hii kampani. Je, customer wetu akikuja utawafanyia kitu gani? Tusije tukazingizia shetani. Sisi tuna uwezo wa kufanya nini? Wa kumkonga shetani katika jambo lolote linalofanya. Umepata? So ukiingia kazini unafaa ujue kuwa shetani ako wapi na mimi niko upande gani. Mimi kusema kweli Faith, nilikuwa nahitaji mtu na vile nilikuona nilikuwa nafikiria wewe ni mtu ambaye utafanya ili kampani inuke, lakini kusema kweli Kwa hali ile matusi nyumentusi, sijui burugenge, sijui vitu gani, tukikuajiri tutakuwa tumepoteza mahali pakubwa sana kama hii kampani. Kwa hivyo mimi nakuomba please nisamee kwa hili, hatutaweza kuajiri mtu kama wewe katika hii kampani.
Hamwezi kunisamehea. Hata mtu akiomba msamaha hawezi kusamehewa. Kusema ukweli, mnaweza nisamehea.
Kama kawaida, mimi mwenyewe nilipokuwa hapo nimekuomba msamaha, hukuona hiyo kuwa kule kuwa mtu anaweza kusamehewa, lakini hapa saa hii wewe unaomba usamehewe. Kama ungeniweza kunisamea hapo kweli, sisi pia mimi ningekusamea ningekupatia kazi, lakini wewe mwenyewe hauna chembe chembe ya msamaha katika moyo wako. So mi nakwambia please, kanyaga nje. Kuna watu wengi sana wako nje pia wanataka kufanyiwa interview kama wewe. Maybe tunaweza pata mtu ambaye anaweza kuwa na moyo mzuri wa kuendeleza hii kampani. Please, I'm sorry Faith, I'm sorry, na hii inatokana na tabia yako. Na pia nataka likuwe funzo kwa watu wengine ambao wana roho kama wewe, waelewe kuwa dunia hii kuna msamehe, kuna msamaha, na dunia hii pia kuna ile kitu inaitwa ajali. Sio kila jambo linapotendeka uchukulie kama jambo kubwa ambalo linaweza fanya hata ukakufa ama ukaondolewa kitu kikubwa. Umesikia Faith?
So hamna kazi.
Tungekuajiri lakini kwa tabia yako Faith, I'm sorry. Mimi kama manager siwezi kuchukua kwa hii kampani.
Hata mtu akiomba msamaha, hata kama hajasameheana, haezi yeye kusamehewa.
So without wasting my time, please get out of my office.
Karo, hata huwezi kunitetea kwa boss haki.
Faith, toka. Umeniaibisha kwanza. Hiyo matusi yenye umetusiana si poa. Toka, toka, toka nje. Toka. Sikuwa natarajia unifanyie hivyo. Umeniaibisha sana.
Boss, hata kazi ya kufagia siwezi pata. Hata ya kuosha choo hauniongeleshi.
Faith, I said get out of my office.
Ama nikupigie magoti vile ulikuwa umenipigia.
Faith, get out of my office.
Ama nikupe kitu kidogo gai.
This is free corruption company. Please get out.
Sawa.
Toka nje, Faith.
Karo, sometime although I cannot siwezi kublame another side, but that is how we shall do. We need this company to move somewhere, and we really need this company to have good exemplary workers and people who have good manners.
Yeah. Yes, sir.
Okay, so try your level best. I know I'm also going to try my level best so that we can get best people who can work and who can work with our customers accordingly and with what we call the respect.
Yeah. Okay. Okay.
Are you getting?
Yes.
Okay, I'm waiting for that report.
Yeah.
Please, after you have finished it, please bring it to my office, okay?
Right away.